Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena, ikiwa ni time nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zenu unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Sport Leo. Taarifa kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na Hassan Kessy, nipo tayari kujiunga na Yanga. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya beki wa Nankana FC. Hapa namzungumzia Hassan Kessy. Taarifa kamili zinaeleza kwamba jina la beki wa pembeni Mtanzania anayekipiga klabu ya Nankana ya nchini Zambia, Hassan Kessy, limeweza kujadiliwa na kamati ya usajili ya Yanga na kuweza kukabidhiwa kwa kocha mkuu, hapa namzungumzia Mbelgiji Luc Eymael, huku Kessy mwenyewe akisisitiza kuwa yupo tayari kujiunga na miamba hao kutokea pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Kessy ni kati ya wachezaji wanaotajwa hivi sasa kuaniwa na Yanga katika kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Bara, ambapo timu hiyo imejipanga kukisuka kikosi chao ili kuchukua makombe ya msimu ujao. Hapa nazungumzia ule msimu 2020 2021. Beki huyo ni mchezaji huru hivi sasa kwa mujibu wa kanuni za FIFA kutokana na mkataba wake kumalizika Agosti mwaka huu, hivyo anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu nyingine itakayokuwa inahitaji saini ya beki huyo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kupitia chombo kimoja cha habari hapa nchini, Yanga inataka kumsajili beki huyo kwa ajili ya kuweza kuiboresha safu hiyo ya beki ya pembeni inayochezwa hivi sasa na Juma Abdul pamoja na Paul Godfrey Boxer ambaye hana nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kocha ndiye aliyependekeza usajili wa beki wa pembeni katika kuboresha na Kessy ndiye aliyependekezwa na baadhi ya viongozi wa Yanga. Aliongeza kuwa jina la Kessy tayari limekabidhiwa kwa kocha ambaye yeye ataamua asajiliwe au vipi. Hivyo kama akikubali basi haraka atapewa mkataba wa miaka miwili kuitumikia timu hiyo ya wananchi. Nikinukuu taarifa hii inasema kwamba Kessy ndio jina la kwanza la beki wa kulia lilopendekezwa na mabosi wa Yanga ambao tayari wamempatia kocha ambaye yeye ndiye atakayeamua hatima ya mchezaji huyo. Kocha anamtaka beki mwenye uwezo na uzoefu wa kucheza michuano ya kitaifa pamoja na kimataifa, hivyo upo uwezekano mkubwa wa Kessy kusajiliwa na Yanga, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa Hassan Kessy kuzungumzia hilo, alisema kwamba mimi mkataba wangu unatarajiwa kumalizika mwezi Agosti, hivyo nipo tayari kujiunga nayo kwani nimepata taarifa za kunihitaji, lakini bado hawajanifuata kiofisi. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mchezaji huyo ambaye ni beki ambaye anakipiga klabu ya Nankana FC. Pia alishawahi kucheza katika timu hiyo ya Young Africans kabla ya kuelekea huko nchini Zambia kujiunga na miambao ambao wanatokea huko Zambia, au si wengine ni Nankana FC. Lakini kwa sasa hivi Yanga wanataka tena kumrejesha kikosini beki huyo Kisiki ili aweze kujiunga na wachezaji wenzake kama kina Paul Godfrey pamoja na kina Juma Abdul Mnyama Mnyamani, beki huyu Kisiki ambaye anakipiga ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unadondoshea comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye umeweza kuchukua timu yako na kuhakikisha unasikiliza. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, kumbuka kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.